Habari za asubuhi. Heri ya mwaka mpya. Nichukue fursa hii kuwakaribisha sana kwenye ofisi za Baraza la Mitihani la Tanzania hapa Dar es Salaam, na mbele yenu tunaye katibu mtendaji Dr. Said Ali Mohamed pamoja na wajumbe wa management ya Baraza la Mitihani la Tanzania. Na siku ya leo katibu mtendaji anao ujumbe au taarifa ambayo angependa muifikishe kwenye umma wa Tanzania. Katibu mtendaji, mbele yako kuna waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali pamoja na magazeti wako tayari kukusikiliza. Karibu sana.
Habari za asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi na mimi nitumie fursa hii kuwakaribisha Baraza la Mitihani la Tanzania, na leo tuna taarifa muhimu tunayoomba muifikishe kwa jamii ya Watanzania na wadau wote wa elimu. Taarifa hiyo inahusu matokeo ya upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 pamoja na kidato cha pili ambayo ilifanyika mwaka 2024 mwezi Oktoba na Novemba. Ndugu waandishi wa habari, katika mkutano wake wa 163 uliofanyika tarehe 3 Januari 2025 katika ofisi za Baraza la Mitihani la Tanzania, Baraza liliidhinisha kutangazwa rasmi kwa matokeo ya upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 na kidato cha pili iliyofanyika mwaka 2024. Kuhusu usajili na mahudhurio, jumla ya wanafunzi 1,633,279 walisajiliwa kufanya upimaji wa darasa la 4, wakiwemo wasichana 839,515 sawa na asilimia 51 na wavulana 793,764 sawa na asilimia 49. Mahudhurio katika upimaji wa darasa la 4 yalikuwa asilimia 94 sawa na wanafunzi 1,530,911 waliofanya upimaji. Aidha, wapo wanafunzi 102,368 sawa na asilimia 6 hawakufanya upimaji huu. Jumla ya shule 20,036 zilishiriki ikiwa ni ongezeko la shule 766 ikilinganishwa na mwaka 2023. Kwa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, jumla ya wanafunzi 869,743 walisajiliwa, wakiwemo wasichana 470,331 sawa na asilimia 54 na wavulana 399,412 sawa na asilimia 46. Mahudhurio katika upimaji wa kidato cha pili yalikuwa asilimia 92 sawa na wanafunzi 797,564 waliofanya upimaji huo. Aidha, wapo wanafunzi 72,179 sawa na asilimia 8 hawakufanya upimaji huu pamoja na kuwa walisajiliwa. Upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili kwa mwaka 2024 umetumika kwa mara ya kwanza kuwatahini watahiniwa wa kujitegemea, ambapo jumla yao 9609 walisajiliwa. Kati yao watahiniwa 7527 sawa na asilimia 78 walifanya upimaji huo. Ikumbukwe kuwa upimaji huu sasa unatumika kama mbadala baada ya kufuta mtihani wa maarifa yani QT uliokuwa ukiwapatia sifa watahiniwa kujitegemea kufanya mtihani wa kidato cha 4. Sasa naomba niongelee matokeo. Kwa upimaji wa kitaifa wa darasa la 4, ufaulu wa jumla umepanda kwa asilimia 2.9, ambapo jumla ya wanafunzi 1,320,227 kati ya wanafunzi 1,530,805 wenye matokeo sawa na asilimia 86.24 wamefaulu kwa kupata madaraja ya A, B, C na D, na hivyo wanapata fursa ya kuendelea na darasa la 5 kwa mwaka huu wa masomo 2025. Kuhusu ulinganifu wa matokeo kwa jinsi, takwimu zinaonyesha kuwa kati ya wanafunzi waliofaulu kuendelea na darasa la 5, wasichana ni 699,901 sawa na asilimia 53 na wavulana ni 620,326 sawa na asilimia 47. Kuhusu ubora wa ufaulu, jumla ya wanafunzi 931,468 sawa na asilimia 60.85 Wamepata madaraja ya A, B na C. Hivyo ubora wa ufaulu kwa mwaka 2024 umepanda kwa asilimia 8.5 ikilinganishwa na mwaka 2023. Kuhusu ufaulu kishule, takwimu zinaonyesha kuwa kati ya shule zote 20,036 zenye matokeo, jumla ya shule 19,839 sawa na asilimia 99 zimepata wastani wa daraja A mpaka D. Kuhusu ubora wa ufaulu, jumla ya shule 12,865 sawa na asilimia 64.2 zimepata wastani wa daraja A mpaka C, ikiwa ni ongezeko la asilimia 10.75. Shule 1139 zimepata wastani wa daraja la A ambalo ndio daraja la juu zaidi lenye alama kati ya 241 mpaka 300. Mwaka 2023 shule zilizopata daraja A zilikuwa 585. Kwa upande wa shule zilizofanya vibaya, takwimu zinaonyesha kuwa jumla ya shule 197 zimepata wastani wa daraja E ambalo ndio daraja la chini zaidi lenye alama kati ya 0 na 60. Idadi ya shule zilizofanya vibaya zimepungua kwani mwaka 2023 zilikuwa 325. Ufaulu kimasomo. Upimaji huu ulikuwa na masomo sita, mawili ya lugha yani Kiswahili na English language, mawili ya sanaa yani maarifa ya jamii, uraia na maadili, na mawili masomo ya science yani science na teknolojia pamoja na hisabati. Tangaze kuwa tofauti na mwaka 2023 ambapo ufaulu katika masomo yote sita ulipanda, kwa mwaka 2024 ufaulu umepanda kwa masomo matano isipokuwa somo la English language. Kwa masomo ya lugha, ufaulu wa somo la Kiswahili ni asilimia 84.52 na somo la English language ni asilimia 68.86. Kwa masomo ya sayansi ya jamii, ufaulu wa somo la maarifa ya jamii ni asilimia 89.8 na somo la uraia na maadili ni asilimia 86.35. Kwa masomo ya sayansi, ufaulu wa somo la sayansi na teknolojia ni asilimia 87.87 na somo la hisabati ni asilimia 71.40, ikiashiria kuimarika kwa asilimia 17.4 kutoka 54 ya mwaka 2023. Kwa ufaulu kwa somo la hisabati limeimarika zaidi mwaka huu, na hivyo niseme ufaulu kwa masomo yote sita uko juu ya wastani. Ndugu waandishi wa habari, kwa matokeo ya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu wa jumla umepanda kwa asilimia 0.1. Jumla ya wanafunzi 680,574 kati ya wanafunzi 796,825 wenye matokeo sawa na asilimia 85.41 wamefaulu na hivyo wamepata fursa ya kuendelea na kidato cha tatu kwa mwaka huu 2025. Kati yao wasichana 367,457 sawa na asilimia 54 na wavulana 313,117 sawa na asilimia 46. Watahiniwa kujitegemea waliofaulu na kupata sifa ya kufanya mtihani wa kidato cha nne ni 4205 ambao ni asilimia 56 ya wale waliofanya upimaji huu. Kuhusu ubora wa ufaulu, jumla ya watahiniwa 239,707 sawa na asilimia 30.08 wamepata division 1, 2 na 3. Hivyo pamoja na ufaulu wa jumla kuimarika kwa asilimia 0.1, ubora wa ufaulu nao umepanda kwa asilimia 2.35. Takwimu hizi zinaashiria kuwa juhudi zaidi za ufundishaji na ujifunzaji zinatakiwa kuongezwa ili kuinua kiwango cha ubora wa ufaulu. Kuhusu ufaulu kishule, idadi ya shule katika makundi ya umahiri inaonyesha kuwa kati ya shule zote